DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu ni mimi Iddi Ssessanga, na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Marekani Joe Biden asema operesheni ya jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza imepitiliza na inapaswa kukoma. Urusi na Ukraini zashambuliana kwa kutumia droni usiku kucha. Na jumuiya ya ECOWAS yahimiza mataifa wanachama kusalia pamoja wakati ikikabiliwa na kitisho cha kuvunjika. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kampeni ya jeshi la Israeli katika ukanda wa Gaza kujibu mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas imepitiliza na inapaswa kusitishwa.
I'm of the view, as you know, the conduct of the response in Gaza, in the Gaza Strip, has been over the top.
Nina mtazamo kama mnavyojua kwamba uendeshaji wa operesheni ya majibu umepitiliza. Kuna watu wengi wasio na hatia wanaokufa kwa njaa, watu wengi wasio na hatia ambao wako katika shida na kufa, na haina budi kusimama.
There are a lot of innocent people who are starving, a lot of innocent people who are in trouble and dying, and it's got to stop.
Hatua ya Marekani kuunga mkono vita vya Israeli dhidi ya kundi la Hamas imesababisha mkururo wa mashambulizi dhidi ya vikosi vya Marekani katika kanda ya Mashariki ya Kati pamoja na ukosoaji dhidi ya utawala wa Biden kutoka ndani na nje ya nchi hiyo. Miezi kadhaa ya mashambulizi na mzingiro wa Israeli vimezidisha mzozo wa kiutu kote Gaza, lakini rais huyo mwenye umri wa miaka 81 alisema ameshinikiza kuruhusu uingizaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Moscow. Urusi na Ukraini zimerushiana jumla ya droni 35 usiku kucha, majeshi ya nchi hizo mbili yamesema leo Ijumaa, huku pande zote mbili zikifanya majaribio ya usiku kucha kuvunja mkwamo katika vita baina yao. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema jeshi lake lilidungua droni 19 za Ukraini katika mikoa minne tofauti na Bahari Nyeusi, huku Ukraini ikisema iliangusha droni 10 kati ya 16 zilizorushwa na Urusi. Katika miezi ya karibuni, Ukraini imeongeza mashambulizi yake ya droni dhidi ya Urusi, yakilenga hasa mikoa ya mpakani, lakini pia mji mkuu Moscow na mji wa kaskazini wa St Petersburg. Imeshambulia vituo kadhaa vya nishati katika kile ambacho Kiev inakiita kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Moscow yanayolenga vituo vya umeme kote nchini Ukraine. Islamabad. Wafasi wa waziri mkuu wa zamani wa Pakistan aliyeko gerezani Imran Khan walikuwa wanaongoza katika matokeo ya uchaguzi wa Pakistan kutoka zaidi ya viti 100. Chombo cha habari cha Geo News kimesema wagombea huru ambao wengi wao ni watiifu kwa Khan wameshinda viti 47 kati ya 106 vilivyotangazwa kati ya jumla ya viti 265 vilivyogombaniwa katika uchaguzi wa jana. Kufikia leo saa 5 asubuhi, tume ya uchaguzi ya Pakistan ECP ilikuwa imetangaza matokeo rasmi ya viti 70 ambapo wagombea huru walikuwa na viti 24. Chama cha Pakistan People's Party cha Bilawal Bhutto Zardari, mtoto wa waziri mkuu aliyeuawa Benazir Bhutto, pia kilikuwa na viti 24, huku chama cha Pakistan Muslim League Nawaz cha waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif kikiwa na viti 18. Khan yuko gerezani na chama chake cha Pakistan Tehreek Insaf kilizuiwa kushiriki uchaguzi na hivyo wafuasi wake walishiriki kama wagombea binafsi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia kutoka DW mjini Bonn. Abuja. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imetoa wito wa umoja jana baada ya mazungumzo ya dharura kuhusu uamuzi wa mataifa matatu yaliyokumbwa na mapinduzi kujitoa kwenye jumuiya hiyo. Kikao hicho cha dharura cha ECOWAS kilijadili pia uamuzi wa rais wa Senegal Macky Sall kuchelewesha uchaguzi ambao umekuja wiki moja tu baada ya mataifa ya Burkina Faso, Mali na Niger kutangaza kuondoka kwao. Mwenyekiti wa Baraza la Upatanishi na Usalama la ECOWAS Yusuf Maitama Tuggar aliyahimiza mataifa hayo matatu kubakia na kuonya kwamba kuondoka kwao kutasababisha ugumu zaidi na kuwaumiza raia wa kawaida. Rais wa tume ya ECOWAS Omar Alieu Touray pia alihimiza kanda hiyo kusalia pamoja na kusema kwamba kama kuna wakati kwa ECOWAS kusalia pamoja ni sasa.
Na hatimaye New Delhi. Watu wawili wameuawa nchini India na wengine kadhaa wamejeruhiwa katika makabiliano ya kidini yaliyosababishwa na kuvunjwa kwa madrasa katika mwendelezo wa uvunjaji unaolenga majengo ya Kiislamu nchini humo. Maafisa wa manispaa katika jimbo la kaskazini la Uttarakhand walivunja majengo ya madrasa hiyo jana Alhamisi, wakidai kwamba yalijengwa bila kibali. Polisi imesema waandamanaji Waislamu waliwarushia mawe wakati wa maandamano yaliyofuatia uvunjaji huo, na wao wakajibu kwa kufyatua gesi ya kutoa machozi. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.